Hivi umewezaje kuishi na mama kipindi chote hicho?
Nimekuwa nikimpuuza tu.
Zaidi ya miaka 25.
Mimi nimeshasema sitaki, nimesema sitaki. Ah, sikiliza. Mimi yule mgonjwa nimepewa kama mgonjwa mwingine tu. Na namtibu kama mgonjwa mwingine ninavyowatibu. Sasa mbona lakini unanisumbua sumbua hivyo?
Hivi hivyo ndio ulivyosema utaniheshimisha mbele ya watoto. Kwamba siku moja unalala nje, siku moja unalala ndani. Na yule mpumbavu yule James naye kashashika upumbavu wako kama wewe.
Bia, watoto wamekuwa, hakuna wasichokijua.
So what?
Anakupenda sana yule mtoto.
Mama.
Kweli?
Nalijua hilo.
Najua eh?
Nikuulize swali. Yaani kwa mfano Tiara ndio ameamka au wewe umerudiana na Suzy. On the other hand, na mimi tayari nimeshakolea. Nyanga nyanga. Sisikii la mwazini wala la mnadi swala juu yako. Si utaniacha nichekwe mimi na watu? Au nifanye maamuzi magumu juu yangu?
Hari, hivi ni kweli unatoka na Suzi?
Sio kweli mzee wangu. Na sijui kwa nini hizo shutuma zinakuja upande wangu.
James aliniambia kwamba aliwaona mkiwa mnashikana shikana mashavu na kulishana.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Dokta, vipi? Mbona umeshtuka?
Huwezi amini ninachokipitia rafiki yangu.
Kitu gani unachokipitia?
Kuna mtu kanipigia simu. Anadai kwamba nisimuue Tiara.
Kwa unamaanisha ulikuwa unataka kumuua Tiara?
Hii
Kwa nini mama anataka kumuua Tiara wakati yeye ndo ana shida naye?
ndio mipango yake hiyo. Baada ya kumaliza kazi tuwe tumalize kabisa.
What?
Ndio. Sikiliza.
Okay. Just tell me. Ni nini ambacho ungelipwa baada ya kufanya hiyo kazi?
Sikiliza James. Wewe uelewana na mama yako. Mimi ningekwambia kila kitu.
Okay, doctor. Mimi nakupa iamini. Niambie chochote.
Ilikuwa baada ya harusi yako tu. Situmuue. Kinachosubiriwa hapa ni amke tu. Tumalize kazi.
Yeah, so unaona hii. Unaona hii graph ilipofika hapa. Hapa iko sawa kabisa.
Yeah, mimi naona iko sawa.
Okay.
Uko vizuri. Vipi? Wewe na Jasmine mko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ulikuwa na stress sana.
Sana, lakini nadhani sikushindi wewe.
Ah, mimi mbona nilikuwa poa tu. Moyo wangu mweupe.
Kweli?
Yeah.
Unajua una utani sana wewe.
Unajua Suzi, nimepoteza vitu vingi sana katika maisha yangu. Na ndio maana kwa sasa hivi siumii kabisa yani. Kwa sababu nina majukumu mengi sana nyumbani.
Ya, kila mtu ana majukumu. Sema unajua mapenzi yanavuruga sana. Si unaona mimi na kichwa changu chote hiki, lakini huwezi amini muda mwingine nalega peke yangu.
Yaani ungepitia mambo ambayo mimi nimepitia, nafikiri ungenielewa kwa nini nimekinai mambo ya mapenzi.
Anko, kuna hii namba sijui unaifahamu?
Mimi macho yangu hayaoni vizuri.
Okay. Haina shida. Iko hivi. Nimeenda kwa Dr. Mule na kaniambia kuwa hii namba uwe inampigia kumtishia maisha.
Anataka nini?
Tiara asiuawe. Na kama akifa basi naye atauawa.
Nia yetu haikuwa kuua, japo wewe ulitusaliti. Na anayemtishia kumuua ni nani?
Mama akamwambia Dr. Mule afanye hima Tiara amke na baada ya ndoa amuue.
Hayo unaoniambia mimi ni mageni kwangu.
Anko, tusimuue Tiara. Yule mwanamke hana hatia yoyote.
Niamini kitu nachokuambia. Mimi ni mpaka nimuone mama yako, nizungumze naye, nimsikilize upande wa pili, ndio nitathmini haya maneno yako.
Okay. Au mimi niende mwenyewe nikamchukue nije naye.
Hiyo haina haraka. Haraka ya nini?
Anko, huwezi kujua mama kapanga nini na muda gani.
Hawezi kuwafanya maamuzi yote bila kunishirikisha mimi. Na kama wewe bado hujafunga ndoa na yule mwanamke, hawezi kumuua yule mwanamke.
Anko, mi siwezi kumuoa yule mwanamke. Kwa ninavyomjua mama, hataweza kuvuta subira. Lazima atamuua ili sote tukose.
Kwanza naomba mnisamehe kwa sababu nilizidiwa na fikra ambazo zilinipelekea nifanye nihisi kama vile hamnijali, mmenitenga na hamnipi support yoyote.
Mama, mimi nitakupa support.
Alafu Nilishakukanya sana juu ya kuchukua maamuzi mwenyewe.
Sasa sikuwa na budi kaka.
Ungenishirikisha basi.
Wewe kaka mwenyewe umeshindwa kuongea na James. Sasa mimi ningefanyaje?
Wewe ungeliwafungishaje ndoa yao?
Yaani nilichomfanyia Tiara ndio ambacho ningemfanyia James. Yaani ningewafungisha ndoa alafu nikamuua Tiara.
Mama, hatuhitaji kumuua mtu. Okay, mimi niko pamoja nanyi.
No, okay. Yeah. Ah, asante. Sasa message ya nini wakati mimi niko hapa hapa?
Unajua simu zinakumbana sana.
Ah, wewe tu.
Hebu fikiria mwenyewe, tumekaa muda gani hapa bila kuongea? Kila mtu kabisa na simu yake.
Lakini mimi naona sawa tu.
Yaani zamani kulikuwa kuna noga. Watu walikuwa wanakaa wanapiga story kweli kweli, lakini sio sasa.
Muda umebadilika.
Hivyo ndio tunavyojitetea.
Sidhani kama ukimwambia hivyo mtoto wa juzi atakuelewa.
Ni kweli hawezi kunielewa kwa sababu wote akili zao zishamezwa na utandawazi.
Ah, hatari.
Kwanza lini tutatoka nje?
Mimi nafikiri ngoja tumtulize kwanza Jasmine.
Kuanzia sasa nitakuwa namsimamia mimi.
James, mimi sikuamini. Hivi si ndio alosema kwamba anataka Tiara amrudishie kumbukumbu alafu ampeleke nyumbani kwao? Sio wewe?
Nakumbuka kila kitu mama. Lakini ni heri aishi kwenye ulimwengu huu kuliko kuuawa.
Shamo, ongea na James. Mimi sitaki aje anizuie kwenye mipango yangu huyu.
James,
Anko, niko pamoja nanyi. Sorry, naongea na simu kidogo.
ni sawa.
Samahani kidogo. So tunaanzia wapi?
Naona sio tunaanzia wapi. Naona tunatakiwa tuendeleze pale tulipoanzisha.
Yeah, lakini ndo tujue ni wapi.
Tutakuwa tunajulishana, kwa sababu sasa hivi naona mipango imekuwa mingine tofauti.
Ya, ni kweli.
Ndio hivyo
Mama, niamini.
Nakuamini, lakini kinachonishangaza ni imekuwaje umegeuka haraka hivi? Unajua mimi nimekaa hapa na mawazo.
Samahani mama.
Haya, limeisha hilo.
So unafikiri si tungempigia dokta sasa eh?
Dokta tumeshaongea naye wakati huo uko nje unazungumza na simu.
Oh, vizuri sana.
Yeah.
Basi mimi niwaache sasa.
Sawa.
sasa, inatakiwa tuharakishe kila kitu.
Ni kweli.
Mwambie dokta muamshe Tiara,
Nitamwambia lakini na hofu na kile alichokisema dokta.
aamshwe. Kama kuna tatizo ndio tatibu hilo tatizo.
Sawa, nitamwambia. Ila kuna tatizo lingine. Unajua Radu sasa hivi amezidisha sana kulala nje.
Achana naye wewe, asitutoe kwenye reli,
Mimi nilikuwa nimepanga kumfukuza.
umfukuze. Je, akienda kuambia kina James mambo yenu, wewe huoni James anaweza kuja kughairi? Achana naye, kuna muda ukifika tutadili naye vizuri tu.
Karibuni watoto wangu.
Mama, asante.
Karibuni sana wanangu. Yaani hamjijui tu wanangu, mmependezana.
Mama umeanza.
Haki ya Mungu wanangu, mmependezana sana.
Yeah.
Asante mama.
Kweli kabisa mwanangu, kwani siseme jamani?
Yaani huwezi kuamini mama.
Mwanangu.
Nimemlazimisha sana kuingia humu ndani.
Jamani, kwa nini sasa mwanangu?
Mama, unajua leo nilikuwa busy sana, kwa hiyo nikawa na uchovu mwingi, nikapanga nikishapumzika alafu ndo nije, lakini huyu amenilazimisha.
Basi usijali mwanangu, si umeshafika utapumzika. Ndiyo. Nawapenda sana wanangu.
Huyu nani? Anapiga tena.
Ni upi? Okay. Kesho basi uje hospitali hapa eh? Sawa sawa sawa. Utanikuta.
Sijui ukikaa na baba yangu huwa mnaongea nini?
Kwa nini?
Yaani yule mzee anakukubali.
Mimi nafikiri ni sababu tu ya kuwa mkweli kwake, kwa sababu sijawahi kupindisha neno hata moja mbele ya ule mzee.
I think so.
Unajua Jasmine, mimi na wewe huwa tunapishana kwa vitu vidogo sana.
Yeah. Hata aliniambia.
Basi akili za babako na zangu zinafanana.
Labda sababu kwa jinsi anavyokutetea. Aha. Siamini kama kuna siku unaweza kumwangusha.
Haitakuja kutokea.
Amen.
Jasmine, najua kwamba umechoka, lakini leo nilikuwa naomba tuzunguke zunguke tu mtaani na mimi naonyesha watu kwamba nina mwanamke mrembo.
Ai. For you baby, anything.
Oh, thank you. Haya, twende.
Bye.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi.